Off the plane. You've cheated death.
It was an accident.
In death, there are no accidents and no escapes. You have to figure out how and when it's coming back at you.
This is a message or something hinting at a design. We will die unless we find the patterns and cheat it again.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika kuvunja vunja ulimwengu wetu pendwa huu wa movie za Final Destination, na tunaingia moja kwa moja katika movie ya kwanza kabisa Final Destination ambayo ilitoka sasa mnamo mwaka 2000, na inspiration kubwa kabisa katika ulimwengu wa Final Destination kutokana sasa na ile TV show inaitwa X-Files. Umeona mpaka hapa, na kwa washikaji ambao hawajui vizuri, hii TV show ya X-Files ni TV show moja hivi ya science fiction ambayo inahusu sasa ujio wa alien kutoka nje ya dunia pamoja na mipango yao sasa ya kutawala hii dunia. Na waandaaji sasa wa TV show X-Files wakafikiria kitu kimoja, okay, maybe ndo muda mwafaka kuandaa TV show au movie sasa ambayo itaelezea adui, umeona, asiyeonekana. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo idea ikaja kusema okay, tutengeneze TV show au movie ya Final Destination ambayo adui sasa atakuwa ni kifo. Umeona mpaka hapo. Na kifo kama kifo ni adui mmoja wa binadamu ambaye haonekani. Umeona mpaka hapo. Na katika movie zetu za Final Destination humu ndani kuna matheory mbalimbali. Yani in short, kifo kama kifo kinapomuua mtu kinamuua mtu kwa kutumia design fulani. Umeona mpaka hapo. Yani mtu anavyokufa vile, labda kwa ajali au kwa magonjwa yote, inakuwa ni design ambayo kifo anakuwa amekidesign. Na movie yetu ya kwanza kabisa Final Destination inahusu kifo sasa kwa kutumia ajali ya ndege. Umeona mpaka hapo. Na Final Destination 2 sasa source ya kifo ilikuwa ni ajali ambayo ilitokea barabarani. Na kwa upande wa pili sasa Final Destination 3 ilikuwa inahusu ajali ile ya roller coaster baada ya kuua watu wengi. Na kwa upande mwingine pia Final Destination 4 sasa ilikuwa inahusu ajali ile ambayo ilitokea sasa baada ya watazamaji kuangalia mashindano ya magari. Na kwa upande mwingine sasa Final Destination 5 sasa ilikuwa inahusu ajali iliyotokea sasa baada ya daraja ili kudondoka chini. Umeona mpaka hapo. Na Final Destination 6 sasa ambayo inaitwa Final Destination Bloodline ndio ina connect movie zote tano hizi ambazo tumeziona katika ulimwengu wa Final Destination, especially movie mbili za kwanza, yani Final Destination ya kwanza pamoja na Final Destination ya pili. Na je, hii movie yetu ya Final Destination ya kwanza ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu atupeleka moja kwa moja pande za Marekani katika uwanja wa kimataifa wa JFK Kennedy, na tunakutana sasa na timu ya wanafunzi wa high school ambao walikuwa na mpango wa kusafiri kutoka Marekani kwenda moja kwa moja katika mji fulani hivi unaitwa Paris nchini Ufaransa. Na hapa ndo tunakutana na kijana mmoja hivi mdogo anaitwa Alex. Umeona mpaka hapo? Na ni siku ambayo sasa ilikuwa na radi mbalimbali, na vile vile pia tulitambua kitu kimoja kwamba ndege yetu namba 180 ilikuwa ikiondoka sasa saa 3:25 usiku. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba sasa muda huu wa saa 3:25 ulikuwa unafanana kabisa na tarehe ya kuzaliwa ya udogo anaitwa Alex. Umeona mpaka hapo? Yani in short, Alex alizaliwa sasa mwezi wa 9 tarehe 25. Na hizi zote zilikuwa ni ishara fulani hivi kwamba kuna mambo fulani vya kimazingaombwe ambayo yalikuwa yakiendelea katika hii scene. Umeona mpaka hapo? Na tunaona sasa wanafunzi wa high school pamoja na walimu wao wakafanikiwa kuingia katika hii ndege namba 180. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya tunaona dogo wetu Alex huyu akapata maono fulani hivi au ndoto fulani hivi kwamba watu wote ambao walikuwa wakiingia katika hii ndege namba 180 wote walifariki dunia. Umeona mpaka hapo? Na ghafla dogo Alex akashtuka sasa kutoka usingizini au katika mazingaombwe, akaanza kushangaa shangaa kitu gani hasa ambacho kinaendelea katika hii sehemu. Umeona mpaka hapo? Na ghafla akaanza kuona maono makuu mawili ambayo yanaashiria kwamba bila shaka sasa kuna uwezekano mkubwa hii ndege yetu itaendelea kulipuka, kwa sababu ni maono fulani ambayo yalikuwepo ndani ya ndoto yake. Umeona mpaka hapo? Maono ya kwanza kabisa ilikuwa ni madogo fulani wawili wa kike ambao walikuja sasa kumfuata Alex na kumuomba aondoke katika hii siti, kwa sababu siti yake ilikuwa ni siti ya watu wawili na yeye alikuwa yuko peke yake. Kwa madogo wawili walimuomba wakae wao, umeona, badala ya dogo anaitwa Alex. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza. Na ishara ya pili sasa ni kwamba sasa baada ya kuchomoka kwenda kukaa kwa rafiki yake mmoja anaitwa Todd, umeona mpaka hapa, ambaye naye pia sasa alikuwa peke yake katika siti ya watu wawili, alishangaa kitu kimoja kwamba katika siti yake, umeona, kile kimeza kile ambacho kinamsaidia yeye kula chakula kilikuwa kimeharibika. Umeona, hii kitu sasa ilikuwa ni ishara ya pili Kuwa hii ndege yetu huko inakoelekea sio sehemu salama. Na tunaona udogo anaanza kupiga kelele, bwana, hii ndege yetu itaenda kulipuka. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya tukaona sasa kuna mpambano fulani hivi kati ya Alex na mchizi mmoja anaitwa Carter, na Carter naye pia alikuwa ni mwanafunzi wa high school katika shule yao, ila vile vile alikuwa ni mchizi fulani hivi ambaye alipenda sana ni kumuonea Alex. Umeona mpaka hapo. Na kutokana na hilo sasa uongozi ndani ya ndege wakaamua kumchomoa Alex, umeona, pamoja na wanafunzi fulani wote waondoke katika hii ndege. Na vile vile sasa tunaona kuna mwalimu mmoja akaamua kujitoa, yani kama kuna baadhi ya wanafunzi walitolewa kutoka katika hii ndege, basi yeye pia kama mwalimu mmoja wapo basi akaamua kuchomoka. Ila kuna baadhi ya wanafunzi wakabaki, na vile vile pia baadhi ya walimu pia wakabaki katika ile ndege kwa nia sasa ya kusafiri kutoka Marekani kwenda moja kwa moja pande za Paris. Umeona mpaka hapo. Na kwa bahati mbaya baada ya kutoka ndani ya ndege sasa ile ndege yetu ikapigwa na radi, na kwa bahati mbaya ikalipuka, na watu wote ambao walikuwemo ndani ya ndege wote wakafariki dunia. Na hapa wanafunzi wote wakaanza kustaajabu ya Musa, ni inakuwaje mchezo wetu Alex alijua kwamba ndege yetu itaenda kulipuka. Unaona mpaka hapo. Ila kuna dogo mmoja anaitwa Clear, mdada mmoja hivi huyu kidogo sasa alikuwa na vibe fulani hivi ambazo zinafanana sana na vibe za Alex. Umeona mpaka hapo. Kwa kimtindo sasa wakati ile ndege inakaribia kulipuka aliamini mawazo ya Alex. Na siku 39 baadaye tuligundua kitu kimoja kwamba idadi ya watu ambao walifariki katika ile ndege namba 180 ilikuwa ni namba 39. Umeona mpaka hapo. Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba watu wote ambao walisurvive pamoja na familia zao walikuwa wanamchukia sana Alex. Yaani wakahisi Alex alikuwa ni kama freak fulani hivi, especially hii familia ya Todd, kwa sababu familia ya Todd alimpoteza dogo mmoja anaitwa George ambaye alikuwa ni kaka yake sasa na mchizi anaitwa Todd. Umeona mpaka hapo. Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba kwa sisi watazamaji kwamba watu wote ambao walikuwepo katika ndege 180 walitakiwa kufa, yani hawakutakiwa kusurvive. Kwa in short sasa Alex alikuwa ameinterfere na mipango ya kifo. Yani kifo kama kifo kilikuwa kina ramani yake, kina design yake. Kwa in short sasa dogo Alex kwa kuwaokoa watu na vile vile pia kujiokoa yeye, alikuwa ametibua ile design ya kifo. Kwa piga ugaragaza, kifo kama kifo lazima kidesign mipango mingine ili kuanza kuwaua wale watu wote ambao walifanikiwa kusurvive sasa katika ndege yetu namba 180. Na kifo sasa kikaanza kumuua mtu mmoja baada ya mwingine. Ila kwa bahati nzuri vifo vyote hivi vilikuwa na ishara. Umeona mpaka hapo? Yaani in short dogo wetu Alex huyu alikuwa anajua mtu gani anayefuata katika mfululizo wa hivi vifo, na vile vile pia udogo wetu huyu alikuwa akipata ishara. Umeona mpaka hapo? Na ishara ya kwanza kabisa au mtu wa kwanza kabisa kufa alikuwa ni dogo mmoja hivi anaitwa Todd. Ila kabla ya kufa kwa Todd sasa dogo wetu Alex alipata ishara, yani umeona mpaka hapo? Yani siku moja alipokuwa nyumbani sasa alimuona bundi. Umeona mpaka hapo? Na sisi kama sisi tunafahamu kitu kimoja kiuswahilini, ile ukimuona bundi sasa ujue hii ni ishara mbaya kwa kuna mtu anakaribia kufa. Na kwa bahati mbaya sasa ni Alex kama Alex baada ya kuchukua gazeti na kumrushia huyu bundi sasa kwa nia ya kumfukuza, umeona ile gazeti ilichanwa, umeona, na ifeni yetu sasa ikatoa kipande cha karatasi ambacho kimeandika Todd. Umeona mpaka hapo? Kwa moja kwa moja sasa huyu mchizi wetu yani akapata kitu fulani, maybe kuna issue fulani mbaya ambayo itamtokea Todd. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya Todd kama Todd sasa alipokuwa bafuni tukaona sasa hapa chain reaction, yani kwa short kwa washikaji ambao wa physics wamesoma, yani kuna reaction fulani za kifizikia ambazo zinatokea sasa, yani kitu kimoja kinaanzisha kingine. Na kwa bahati mbaya tunaona hapa kila hatua ambayo kwa kifanya Todd alikuwa karibia katika kifo chake. Na kwa bahati mbaya sasa hizi chain reaction za kifizikia zilimuua mchizi wetu anaitwa Todd. Umeona mpaka hapo, kwa kumnyonga pale alipokuwa bafuni. Na kwa bahati mbaya sasa wazazi wake walikuwa wanajua kitu kimoja, maybe Todd wetu kaamua kujinyonga baada ya kifo cha mdogo wake au kaka yake anaitwa George katika ndege yetu ile namba 180. Ila kwa sisi watazamaji tulikuwa tunajua kitu kimoja kwamba kifo taratibu kinaanza kumchukua mtu mmoja hadi mtu mwingine. Ila Alex aliamini kitu kimoja kwamba mchizi wake Todd hawezi kujiua. Umeona mpaka hapo? Yani kuna nguvu ambazo za ajabu ambazo zimemuua mchizi wake anaitwa Todd. Umeona mpaka hapo? Na mtu pekee ambaye alikuwa akimwamini Alex kwa mwingine alikuwa ni mdada huyu anaitwa Clea. Umeona mpaka hapo? Na akaamua kuchomoka sasa kwa pamoja na kuna moja kwa moja pande za mocho alikujionea wenyewe kabisa mwili wa Todd, yani ili kujua sasa Todd kama Todd kafariki vipi. Na pande za mocho ndio anakutana na mchizi mmoja hivi anaitwa William Bloodworth AKJB. Na jamaa anawaambia kitu kimoja kwamba mchizi wao Todd huyu Hakuamua kujiua, yani in short alikuwa anajaribu kuondoa waya katika shingo yake. Umeona mpaka hapo? Na vile vile anawaambia kitu kimoja kwamba kifo kama kifo kinakuja katika system fulani au katika design fulani, na kitendo cha Alex sasa kuokoa watu katika ile ndege, basi bila shaka sasa kifo kama kifo kinakuja katika design nyingine, na bila shaka sasa yani mtu yoyote yule hawezi kuescape kifo. Umeona mpaka hapo? Na wakati tunaangalia hii movie tulikuwa tujue sasa kwa nini JB aliongea haya maneno au kwa nini sasa alikuwa anajua vitu vingi sana kuhusu kifo, ila majibu ya maswali tutakuja kuyapata sasa katika movie ya sita kabisa yani ya Final Destination Bloodline. Yani in short tutajua background story sasa ya mkizi wetu JB katoka wapi, anaelekea wapi, na kwa nini sasa katika movie zetu hivi za Final Destination yeye kama yeye JB alikuwa ni kama key au ufunguo wa kujua vizuri ulimwengu wa Final Destination. Na baada ya hapo tunamwona Clear pamoja na Alex wanaamua kwenda moja kwa moja katika coffee shop kwenda kudiscuss jinsi gani ya kupambana na kifo. Na Alex aliamini kitu kimoja kwamba ana uwezo wa kupambana na kifo, kwa sababu sasa kile kitendo cha kuokoa watu katika ile ndege, basi bila shaka alikuwa amefanya kazi kubwa sana kukidhibiti kifo. Mbona mpaka hapo? Na swali linakuja sasa, yeye kama yeye Alex pamoja na Clear wataweza vipi kujiokoa pamoja na kuokoa watu wote ambao walifanikiwa kuchomoka sasa katika ile ndege ya namba 180. Mbona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya katika mishemishe zao sasa hapa wanakutana na Kata na vile vile pia wanakutana na demu moja anaitwa Terry, na kwa bahati mbaya sasa huyu demu anaitwa Terry anagongwa na basi. Kwa inamaanisha sasa bila shaka yani katika mfululizo wa kifo umeona baada ya kifo cha Todd mtu anayefuata kufariki kwa mwingine alikuwa ni Terry. Na baadaye kabisa wakati Alex anaangalia taarifa habari, sasa taarifa habari ikaanza kuelezea jinsi gani ile ndege namba 180 ilipoanza kulipuka yani. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia akaanza kuelezea yani katika ile ndege ni city gani hasa ambayo ilianza kuguswa na hivi vifo. Na vile vile Alex aligundua kitu kimoja kwamba okay, inavyoonekana sasa umeona kifo kama kifo kinaanza kuwa target wale watu ambao walifanikiwa kusurvive katika ile ndege, umeona katika ile ile order ile, umeona ambao walikufa wakiwa katika ile ndege. Yani in short sasa katika ile ndege mtu wa kwanza alikuwa Todd, mtu anayefuata alikuwa Terry, basi bila shaka mtu anayefuata sasa alikuwa ni mwalimu wao huyu anaitwa Miss Luton. Umeona mpaka hapo? Kwa bila shaka Alex kama Alex kwenye kichwa chake kajua kitu kimoja, mtu anayefuata ni Miss Luton. Ila sasa je, atamconvince vipi Miss Luton kama yeye ndo anaofuata katika kile kifo? Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa analandalanda katika hii nyumba ambapo anaishi Mrs. Luton. Sasa huyu Miss Luton anamuona dogo anaitwa Alex, na Miss Luton kwa uoga anaamua kuwapigia simu polisi, na polisi wanakuja na kumkamata mchizi wetu anaitwa Alex. Na Alex kama Alex katika mahojiano akawaambia, bwana, kifo kama kifo yani kinamfuata mwalimu wetu anaitwa Luton huyu. Umeona mpaka hapo? Kwa bila shaka sasa alikuwa yuko pale sasa kwa nia ya kumsaidia au kumprotect Miss Luton. Na kwa bahati mbaya sasa wakati Miss Luton akiwa nyumbani kwake, chain reaction za kifizikia zilimuua yani mwalimu wetu huyu anaitwa Luton, kwa sababu issue ya kwanza kabisa alichukua chai akamimina kwenye kikombe, kikombe kama kikombe kikawa kina crack bwana, kikaanza kuvuja, na kwa bahati mbaya akachukua kikombe hichi na kukiweka umeona juu ya kompyuta, na kwa bahati mbaya zaidi sasa yale maji au chai ndani ya kikombe ikaingia moja kwa moja katika kompyuta ikasababisha electric shock, na electric shock sasa ikalipua umeona ile kompyuta, na kipande cha glasi kikaruka moja kwa moja katika shingo mwalimu wetu na kumchana shingo. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya sasa chain reaction ikaenda moja kwa moja sasa ikafanya vurumai ndani ya chumba, na kwa bahati mbaya zaidi sasa visu ambavyo vilikuwa jikoni vikadondoka na kumchoma mwalimu wetu huyu anaitwa Luton. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa hata hapo Alex alipojaribu kumuokoa mwalimu Luton ilishindikana kabisa, na mwalimu Luton anafariki dunia. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa nyumba yote mwalimu Luton inalipuka na kuungua na moto. Na hadi sasa wamebaki watu wanne, yani kabaki Alex, kabaki Clear, kabaki Kata na mchizi mmoja hivi anaitwa Billy. Na je, swali kubwa kabisa la kujiuliza katika mfululizo huu watu wanaofariki ni nani anayefuata? Umeona mpaka hapo? Na baadaye tuligundua kitu kimoja kwamba Alex alikuwa anajua kabisa mtu anayefuata muona katika mfululizo wa mauaji si mwingine ni mchizi wetu huyu anaitwa Kata. Umeona mpaka hapo? Na katika likundi la Kata alikuwa ni mtu mmoja ambaye mtata kinoma, na akaamini kitu kimoja, yani kama kifo kinamjia basi bora sasa ni afe kwa kutumia temu zake mwenyewe. Umeona mpaka hapo? Na anaamua sasa kuendesha ile gari pamoja na wenzake moja kwa moja sasa katika makutano ya treni pamoja na barabara ya lami. Akaamini kitu kimoja, maybe huu ndo muda mwafaka wa yeye kufa sasa kwa temu zake mwenyewe, yani kwa kujiua kwa kutumia hii treni. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati nzuri watu wote wanatoka, yani Billy, Clear pamoja na Alex wanafanikiwa kutoka katika hii gari. Umeona mpaka hapo? Ile kwa bahati mbaya mchizi wetu Kata anabaki ndani ya gari. Ile kwa bahati nzuri sasa Alex anafanikiwa kumuokoa Carter, ila kwa bahati mbaya sasa, ingawa Alex alifanikiwa kumuokoa Carter, ila kwa bahati mbaya sasa hii treni inapita inagonga kipande cha chuma, na kipande cha chuma kwa bahati mbaya kinaenda na kumkata kichwa Billy. Umeona mpaka hapo? Na hapa ikaja theory moja kwamba ingawa Carter alikuwa anafuata katika mfululizo wa mauaji, ila baada ya Alex kufanikiwa kumuokoa Carter, kifo kama kifo kilimskip Carter na kwenda moja kwa moja sasa kwa mchizi wetu huyu anaitwa Billy. Umeona mpaka hapo? Na hadi sasa wamebaki watu watatu, yani kabaki Clear, Carter pamoja na Alex. Na swali linalofuata sasa, je, nani anayefuata katika mfululizo wa kifo? Umeona mpaka hapo? Hadi tunafikia hapo sasa, Alex akajua kitu kimoja, mtu anayefuata katika mfululizo wa kifo si mwingine ni yeye, mchizi wetu anaitwa Alex. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo Alex akakimbia moja kwa moja hadi nyumbani kwake na kuamua kujifungia sasa na kuzuia aina yoyote au njia yoyote ile kifo ambayo anaweza kumfuata na kufanikiwa kumuua. Umeona mpaka hapo? Ila akati amekaa sasa akaanza kukumbuka ile seat arrangement iliyokuwepo kipindi kile iko ndani ya ndege, na akagundua kitu kimoja kwamba oh shit, mtu anayefuata katika mfululizo wa siti sio yeye, ni demu wake huyu au mdemu ambaye anampenda anaitwa Clear. Umeona mpaka hapo? Na akasema kwa moja kwa moja sasa kutoka pale alipo nyumbani kwake na kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Clear kwa nia ya kumsaidia. Na ni kipindi ambacho sasa wale polisi wale walikuwa wakimtafuta Alex kutokana na mfululizo wa vifo ambao vimetokea, especially kifo cha mwalimu wao huyu eke Mwalimu Luton. Na kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa kifo kama kifo kilikuwa kisha design mtego special kabisa wa jinsi gani wa kumuua Clear, na mtego mkubwa kabisa ulikuwa kumuua Clear kwa kutumia nguvu ya umeme. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia pembeni kulikuwa kuna swimming pool, kwa umeme pamoja na maji ilikuwa ni nguvu moja kubwa sana ya hatari. Na vile vile pia katika ile eneo ambalo alikuwa akiishi Clear kulikuwa kuna mafuta, kwa umeme mafuta, inamaanisha sasa moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa kabisa ni Clear aidha akafa kwa umeme au akafa kwa moto. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri sasa tunamuona mchizi wetu pa Alex anaingia moja kwa moja na anafanikiwa sasa kuokoa maisha ya udemu anaitwa Clear. Kwa in short hadi hapa sasa walikuwa washafanikiwa sasa kuepuka kifo au kumdhibiti kifo, umeona, au kumdefeat kifo baada ya kuokoa maisha ya Clear. Umeona mpaka hapo? Na swali linalokuja sasa ni kama wote wamefanikiwa kuokoka, nani anayefuata? Umeona mpaka hapo? Na bila shaka mtu anayefuata kwa mwingine alikuwa ni Alex, na kwa bahati mbaya zaidi tumejifunza hadi sasa, yani umeona kama ulifanikiwa kumuokoa mtu fulani, umeona kifo kinamskip huyo mtu, kinamfuata mtu anayefuata. Kumbuka sasa Alex alifanikiwa kumuokoa Carter na kifo kilimskip Carter na kumfuata Billy kama tulivyoona katika ile ajali ya treni. Umeona mpaka hapo? Kwa maana kitu kimoja kwamba Alex kafanikiwa kumuokoa Clear. Kwa maana kitu kimoja, maana kifo kitamskip Clear na kumfuata Alex. Ila kwa bahati nzuri sasa miezi 6 ilipita na hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kikiendelea, na hapa sasa Alex akahisi kitu kimoja, okay, ingawa wenzake wanahisi kama hadi sasa wamefanikiwa kudefeat kifo, ila kiuhalisia yani kifo kipo kimechili, yani kina design mtego. Na kweli sasa akachomoka kutoka pande za Marekani na kwenda moja kwa moja pande za Ufaransa kwa nia ya kusherehekea sasa kuwa wao watatu wamefanikiwa kukishinda kifo. Ila kwa bahati mbaya sasa kifo kama kifo alikuwa kisha design yani, na kile kina mpango sasa wa kumuua Alex kwa sababu ni mtu anayefuata katika mfululizo wa vifo. Ila kwa bahati nzuri sasa Carter kama Carter anafanikiwa kuinterfere, umeona mpaka hapo, na kumuokoa Alex. Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya kumuokoa Alex, kama tunavyofahamu tena, ni kifo kikamskip Alex kikarudi nyuma na kumuua Carter. Umeona mpaka hapo? Na Carter katika movie yetu anafariki dunia. Na kama mfuatilia vizuri kabisa mfululizo wangu wa movie ya kwanza Final Destination, mtu anayefuata katika mfululizo wa vifo si mwingine ni demu wetu mzuri huyu anaitwa Clear. Na je, nini hatima ya udemu wetu Clear pamoja na mchizi wetu huyu anaitwa Alex katika movie yetu ya kwanza Final Destination? Ila kwa bahati mbaya sasa ni huu ndio ulikuwa ni mwisho wa movie ya kwanza kabisa ya Final Destination, na kujua sasa hatima, umeona, ya Clear pamoja na Alex. Tukutane tena kesho katika mfululizo wa movie ya pili ya Final Destination. Na kwa ujumla hii movie ilikuwa iko vizuri, na mimi kama mimi kipindi kati nakuwa nilikuwa naiogopa sana hii movie yani, na kwa ujumla baada ya kuirudia naipa alama kama 7.5 juu ya 10 yani, umeona mpaka hapo. Kwa ujumla movie ilikuwa iko vizuri yani, na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.